Dozen Selection.
Kwa kweli karibu kwenye Dozen Selection, mimi naitwa mbunge wa mchongo. Another time tunakutana tena hapa kwenye Get to Know ya Dozen Selection, na mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo. Sasa kuna taarifa ambayo kwa kweli ambaye anaisumbua soko la muziki hapa nchini Tanzania, Mwijaku. Mimi ni mmoja kati ya brother ambaye namkubali kinoma kwa sababu anatengeneza mfumo fulani hivi ambao kwa Tanzania kama anafanya masiara, lakini muziki wa bongo unazidi kunyanyuka. Sasa DC wa Instagram Mwijaku ameposti video hii katika IG yake akionyesha wimbo wa msanii Rema ukipigwa kwenye moja ya viwanja vya mpira huko Qatar katika kipindi hichi cha kombe la dunia, na kuuliza ni msanii gani kutoka Bongo anaweza kufanya na sisi nyimbo zetu zikasikika kwenye sehemu kama hizo ambazo kama unavyoiona hiyo video ambayo nyimbo ya Rema inapopigwa huko Qatar kwenye michuano ya kombe la dunia wakati wa half time. Mwijaku ameposti na kuandika kwamba hello Qatar, I have a question, nani atatupeleka huku na sisi one day? A. Mfalme Official Alikiba, B. Diamond Platnumz almaarufu kama Mwambino, lakini C. Vanny Boy almaarufu kama Rayvanny, na D. Mtoto Bad Boy almaarufu kama Marioo TZ. Sasa watu wamejiuliza kwenye comment nyingi sana ambapo tuliposti hiyo habari kuhusiana na DC Mwijaku, na watu kusema kwa ajili gani hajamweka Harmonize katika hiyo listi ya wasanii wanne ambao amewataja. Amewataja Marioo, kamtaja Rayvanny, Diamond pamoja na Official Alikiba. Okay, mtazamo wa Mwijaku kama wewe shabiki wa Bongo Flava na hip hop hapa nchini Tanzania unauchukuliaje? Unaupa asilimia ngapi mtazamo wake kusema kwamba wasanii hawa ambao umewataja listi yake basi wana uwezo wa kufikisha mziki wa Tanzania Bongo Flava huko katika nchi za wenzetu? Hii ni Get to Know, mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo.